Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa hii fursa, maana ni experience ya aina yake kwamba mkuu wa taasisi ya serikali unakuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya serikali. Ni imani kubwa sana, nadhani haijawahi kutokea kwa mashirika ya serikali. Inatokea kwa mashirika ya private, lakini kwa serikali nadhani ni experience ya kubwa. Kwa kipekee sana nimshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyonipa, na mimi nimwahidi kwamba kazi itafanyika na inaanza leo. Baada ya kikao hiki, mtendaji kaa na management yako. Kesho saa 4 asubuhi tunataka pepa ya bodi inayotuambia maelekezo yote yaliyotoka hapa, tunataka tuyapate kwenye fomu ya board paper, na mtengenezee matter arising. Mheshimiwa Waziri, nimemsikiza sana kaka yangu Dickson, katibu mkuu wetu. Ni mteja wangu wa maji na nilimpa surprise, alikaa eneo moja kwa muda mrefu, nikamwambia utapata maji, uweze kutumikia serikali ya Tanzania afu huna maji. Nimshukuru sana ndugu yangu Lega, kachilia mbali leo ni bosi wangu, lakini pia ni mbunge wangu. Naye tangu uhuru hakuwahi kuwasha bomba la maji, lakini sasa hivi anatembea kifua mbele na anajiamini kwamba hamuwezi Mkuranga. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya bodi nianze kwa kukuomba radhi na kuomba radhi kwa sababu nimeenda kwenye data. NARCO ilianzishwa mwaka 1947, wakati huo ikiitwa Overseas Food Corporation. Mwaka 54 ikabadilishwa jina ikaitwa Tanganyika Agriculture Corporation. Mwaka 67 baada ya uhuru, baada ya Azimio la Arusha, Mwalimu alitaifisha ranchi zote akaform ranchi moja ikaitwa National Agriculture Company. Mwaka 74 Mwalimu akabadilisha jina ikaitwa Tanzania Livestock and Development Authority, kwa maana kwamba leader oversee mifugo yote nchini. Lakini mwaka mmoja baadaye wakaona sio sawa kwamba serikali haiwezi kufanya biashara, ikaanzishwa NARCO mwaka 1975. Wakati huo mimi nilikuwa na umri wa miaka -2. Leo mwaka 2022 mimi ndo mwenye NARCO kama mwenyekiti wa bodi. Mheshimiwa Waziri, miaka 44 baadaye NARCO bado inahudumia mikoa 9. NARCO inahudumia asilimia 29 ya taifa la Tanzania. Nilikuwa naongea na mtendaji, kuita National Ranch Corporation kwa performance hii sio sahihi. Tungeita Zonal Ranch Corporation, kwa sababu NARCO kama ni national, kwa maana national inatakiwa idumie mikoa 31, maana ni shirika la taifa. Kama taifa, maana yake taifa la Tanzania na mikoa 31, mitano visiwani na 26 bara. Mheshimiwa Waziri, niliteta kidogo na mtendaji mkuu, akaniambia NARCO ina ranch 14. Na leo nimesikitika, anasema NARCO ina target ya kuwa na mifugo 18,000, 60,000, na sasa hivi ni 18,000. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako umesema NARCO ina ng'ombe milioni 35, Tanzania na ng'ombe milioni 35. Maana yake ni kwamba NARCO ina target kuwa na mifugo elfu, yani mchango wa NARCO Kwa namba ya mifugo nchini ni zaidi chini ya 10%. Mheshimiwa Waziri, bado tunasema National Ranch Corporation. Katika hili Mheshimiwa Waziri, tuwie radhi sana, tumekosea. Na Watanzania watuwie radhi. Kwa maelezo yako Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, maelekezo ya Mheshimiwa Katibu Mkuu, yote yamelenga kufanya mabadiliko makubwa. Na maelekezo yenu wote viongozi wakuu wa wizara, hamfurahishwi na performance ya NARCO. Mheshimiwa Waziri, utuwie radhi sana. Hakuna sababu ya NARCO kusema haina pesa. Ni dhambi. Ni mtizamo wa fikra na mtizamo wa kuangalia mambo. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri kutoka chakula mwaka 2015 wakati wa serikali ya awamu ya 4, Dar es Salaam ilikuwa haina maji. Nikahamishwa kutoka Moshi kuja Dar es Salaam. Nikakuta kampuni ile ilikuwa haina uwezo wa kulipa mishahara. Nikaambiwa ni makosa makubwa sana, kampuni ya maji kukosa pesa wakati na wateja wa maji. Sasa hivi katika makampuni bora nchini nadhani DAWASA namba 1. Mheshimiwa Waziri, ndani ya siku 100 mimi na bodi yangu tutakuja mezani kwako mbele ya ofisi yako kupa taarifa ya mabadiliko ndani ya siku 100. Mheshimiwa Waziri, NARCO imedumaa kwa sababu nyingi tu kama nilivyosema. Umeongea kuhusu idadi ya mifugo. Kwa maelekezo yako, kwa mujibu wa establishment ya NARCO, NARCO itakiwe bridge kati ya mfugaji wa kawaida na NARCO yenyewe, na NARCO iwe kielelezo cha ufugaji nchini. Kule kwetu watu wanafuga ng'ombe lakini hawajivunii ufugaji wao. Na kule kwetu mtu ana ng'ombe zaidi ya 200 lakini anaogopa kuwauza kwa sababu hajui anauza wapi. Mwaka jana tumekumbana na changamoto ya ukame. Wafugaji wote walikimbia mto Ruvu kutafuta maji na malisho. Lakini ni makosa ya NARCO, sababu NARCO wanatakiwa watoke mbele, wauze biashara zao, wananchi kila mwaka wapunguze ng'ombe kwamba ninapata faida. Leo hii mkulima wa pamba anajua mwaka huu pamba ni shilingi fulani. Leo mkulima wa kahawa, tumesikia juzi Waziri Bashe anasema kule Karagwe, kule Bukoba, kilo moja ya kahawa ni shilingi fulani. Kwa wakulima wana predict mwaka huu nitapata kiasi fulani. Kwenye mifugo wafugaji hawawezi predict sababu wanauziwa kwa macho. Lakini kibaya, Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba hata NARCO wenyewe wanatumia macho kununua. Hapana mtendaji, hili ni hatari, haiwezekani. Sisi kwenye maji ugomvi wetu mkubwa ni bili za na zinatokana na mita. Huwezi kupa mtu bili ambayo ina mita. Sasa wewe NARCO unaenda kununua ng'ombe kwa wananchi kwamba huku 200,000, umebezi kwenye nini? Mheshimiwa Waziri, tutatengeneza bei elekezi ya kilo ya ng'ombe akiwa katika uhai wake, ili wananchi wa predict kwamba mimi mwaka huu nauza ng'ombe 50 na kwa shilingi fulani. Na haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatakiwa afanyike haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeongelea kuhusu maeneo. Haiwezekani tunaongea NARCO miaka 60 ya uhuru inafanya kazi mikoa 9. Katika mabadiliko ya haraka, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kufumua muundo wa NARCO. Tunatakiwa kila mkoa tuwe na ranchi na tuwe na manager wa NARCO wa mkoa. Hii habari ya kuwa na manager wa NARCO ranchi ya Ruvu, anajifunga Ruvu tu, Ukimwambia sogee pale kwa Mkuranga kwa Mheshimiwa Ulega hawezi kuona, anaona yeye yuko Ruvu tu. Tumeanza kuja Dodoma siku nyingi, yuko Kongwa tu. Sasa wewe, sasa haiwezekani. Management, kaeni haraka, mfumue kabisa muundo, tuanze upya. Hatuwezi cooperate kijadi jadi, ujadi umepotea. Mheshimiwa Waziri, kuhusu soko, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amechokonoa kidogo tu kwenye nyama choma. Dodoma ni mji mpya, ni jiji jipya, serikali imehamia Dodoma. Mheshimiwa Waziri, tuna bucha moja tu ya NARCO Dodoma, lakini watu tutoka bungeni tunaenda Dar es Salaam, wote tunapanga foleni kununua nyama pale, na ukifika saa 4 upate nyama imekwisha. Maana yake ni kwamba soko ni kubwa, wananchi wana imani na NARCO, lakini hawapati bidhaa. Sasa management, kwa nini soko la nyama la Dodoma msilichukue kuanzia hapo? Mheshimiwa Waziri, ndio maana nikasema tuwe radhi kwamba hatujakutendea haki. Ni mpinge kidogo mtendaji mkuu alivyoanza. Waga tuanze na migogoro siku ya kwanza. Ukipata mchumba siku ya kwanza unampeleka Kempinski. Hata kama una hela unaenda kukopa kidogo bahari, hii tu kujenga status. Siku ya pili ni Afrika, siku ya tatu unaingia mtaani, siku ya nne ameshazoea. Mheshimiwa Waziri, migogoro hamna. Hii migogoro ni mtizamo tu, sababu wananchi ni wa kwetu, nchi ni ya kwao. Sasa migogoro ya nini? Tunakaa mezani na kumweka vitu sawa. Anaona masileta mkurugenzi zinatokana na kutokuridhika. Ndio maana nikasema tutafumua muundo wote. Namshukuru kaka yetu katibu mkuu Mheshimiwa Zunda alitusaidia sana kuunda muundo wa DAWASA mpya. Nadhani experience ile aliyotumia kwa kuunda DAWASA mpya, tutamwomba pia atusaidie kusukuma mbele huu muundo. Mimi nifanyia kazi kwa muda mrefu sana, ni kaka yangu. Kwa katika hii atusaidia. Mheshimiwa Waziri, umeongea vitu vingi sana vizuri. Maelekezo ya mwenyekiti. Kesho tuna kikao cha bodi cha kwanza. Management leo msilale. Mimi wasilale. Mheshimiwa Waziri amesema mfanyabiashara huwa halali, anawaza biashara. Sasa moja kati ya reform ambayo management ilikuwa ifanye ni usiku wa leo. Asubuhi saa 4 na kikao cha bodi. Tunataka mtuletee ripoti hii ya leo ya viongozi. Kwanza msamalizie board paper yake na mtuletee matara. Sasa mimi nilikuwa naandika kila kitu. Sasa nasubiri nione efficiency yenu ya kuandika. Na niwaombe wenye video mswape hizo clip. Hii tutesti kwanza ile efficiency ya management, kwamba hii ndio yenyewe au sababu nataka tuende. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kusema umesema 75% ya eneo letu kwenye vitalu. Tunapokea maelekezo haya, lakini Mheshimiwa Waziri tutabadilisha. Mwalimu wakati amechukua hizi ranchi kutoka kwa watu binafsi mwaka 68 alikuwa na mawazo makubwa, alifikiria mbali. Ukitaka kujua kama alifikiria mbali, angalia ranchi ya Kongwa. Kwa miaka yote iko pale. Nenda ranchi ya Ruvu. Sasa leo tunaanza kufikiria kulima alizeti. Mimi nilivyosikia lori inaoneka. Mwalimu angeibuka leo, nadhani angetoa adhabu kali sana. Hii ni abuse ya mawaidha ya wazee wetu. Mawazo ya mwalimu hayawi challenged, na hakuna aliyewahi kuya challenge.
Aliyejaribu alipata tabu. Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kuzifanya lanchi kama zilivyokuwa mawazo ya Mwalimu. Bahati nzuri wengine tulikuwepo kidogo, lakini na ndio lunch ambazo Mama Samia anazitaka leo. Tutawashirikisha wawekezaji binafsi. Mheshimiwa Waziri, tutakushirikisha binafsi viongozi wetu, na nimuondolee hofu kaka yangu katibu mkuu Mzee Nzunda. Hayo uliyoelekeza mimi mwenyewe nitakuletea ripoti. Sababu kiachilia mbali mimi ni mwenyekiti wa bodi, lakini mimi pia bado ni mtendaji mahali pengine, kwa hiyo bado ninawajibika kwenye IMTC. Kwa hiyo anaweza akaniita mle kuniwajibisha. Akaita akaongea na katibu mkuu kiongozi, tunataka sio DAWASA hapa. Kwa hiyo bado ni bosi wangu katika maeneo mengi. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli potential ni kubwa. Tusianze na mawazo hatuna pesa. Pesa hazijawahi kuwa majawabu. Umetuletea 4.6 billion. Je, tumejiandaa nazo? Kwa pesa sio issue. Issue ni mawazo. Mheshimiwa Katibu Mkuu ametupatia 4.6. Tukikaa naye vizuri, anaweza kutupatia. Nimeambiwa leo, nimekuwa nasikiza kwenye bunge. Wizara ya Mifugo tumepewa bilioni kama 200 umesema. Tukimconvince Mheshimiwa Waziri, anaweza akaconvert zote zikaja NARCO. Si mawazo tu. Na hii inakuja kwenye drawing board. Mawazo ya kuanzisha NARCO ilikuwa ni coordinate mifugo nchini. Sasa kama amepatikana mtu wa coordinate, waziri hana tatizo. Shida inakuja kwa sababu sisi ambao ni coordinator hatufanyi sehemu yetu. Tumekaa malalamiko ya migogoro anonymous, sio sawa. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie hii kazi itafanyika. Umetupa miaka miwili, ndani ya mwaka mmoja itakuwa imebadilika sana. Ndugu yangu Ulega ameongea kuhusu visibility. Nimeona nimeenda kwenye website. Kila nikigoogle NARCO sipati. Kila nikigoogle NARCO sipati. Sasa juzi mke wangu akaniambia wewe Dodoma fanya nini? Mwenyekiti wa NARCO ndio nini? Mheshimiwa Waziri, leo tuko live. Tuko live kwenye mitandao ya kijamii hapa. Hii tuanze kuambia kwamba tumeanza kazi. Na TBC wapo hapa, nimewaona Channel 10. Nitaomba watusaidie kuwa na kipindi maalum, tuambie wananchi tumeanza kazi. Kwa sababu visibility tutatumia experience ya kule kwingine kui brand huku ndani, lakini kwa Mheshimiwa Waziri tutajitahidi. Nishukuru tuna bodi nzuri. Na mfahamu siku nyingi ndugu yangu Felix. Ni hatari sana. Lakini nimefurahi kuna ESP moja hapa. Sasa nikamwambia, nikampendekeza mtendaji kwamba yule bwana ikimpendeza awe kwenye kamati ya ukaguzi, ili na mengine mtu akizingua kwa anapigwa pingo anaondoka. Lakini anatania. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kama ulivyoelekeza, NARCO itakuwa kielelezo na NARCO itakuwa ita coordinate wafugaji. Babu yangu mimi alikuwa na ng'ombe 2000. Lakini mimi nimekuwa mpaka na chuo kikuu wale ng'ombe sijawakuta, na kwamba hapo waliokupa ng'ombe 2000 hatuwezi kuwaona. Yaani mfugaji ni maskini, hafurahii kuwa na ng'ombe. Mimi kwetu ni maskini, wale ng'ombe wabaki kama story tu. Babangu na ng'ombe 30 kila mwaka wako vile vile tu, na mwisho wa mwezi anapiga mzinga, tumia hela, kwa sababu hawi proud na wale ng'ombe. Mheshimiwa Waziri, tumechukua maelekezo yako, na kwa niaba ya bodi niseme tu kwamba tumepokea kazi.
Na kuhakikishia ndani ya siku 100 management mnatakiwa mkimbie. Hii habari hamna pesa ni habari ya mtizamo. Na tunataka ndani ya siku 100 mwe mmekamilisha mapendekezo ya muundo. Na kesho tunaanza kikao cha kwanza. Leo hamna kulala. Mkilala leo shauri zenu. Kesho tutawafukuza kwenye kikao cha bodi, tutasema hii management haitoshi. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tunataka tupate maelekezo, utekelezaji wa maelekezo ya viongozi kama pepa ya kwanza ya bodi. Baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine. Mheshimiwa Waziri, nishukuru sana. Kazi imefika penyewe. Management mkae mkao wa kula. Tunakwenda kufungua ranchi kila mkoa wa nchi hii. Na target ya kuwa na mifugo 60,000 ni ndogo mno. Nilitegemea mtendaji ng'ombe radhi katibu mkuu kwamba ng'ombe 34 5 million, wewe una target 60,000. Hapana, the target is too small. Kapasi itajengwa tu. Kapasi huwa ni mawazo. Kapasi ni mawazo. Yaani mawazo ndio yanaibua vitu vingine. Pesa inakuja baadaye. Mimi leo mimi sio mfanyabiashara. Leo nikipewa bilioni 10, mimi najua kuuza maji Dar es Salaam. Taziangalia tunazifurahia basi. Lakini kumbe mtu wa Bakhresa bilioni 10 leo, anakwenda. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mawazo. Mheshimiwa Waziri, kazi imefika penyewe. Kazi itafanyika, management wapeni pole. Mna bahati mbaya kwamba mwenyekiti ni mtendaji pia. Kwa hiyo hamna document ambayo hajui kuisoma. Hamna mwongozo ambaye sijui. Na mimi pia ni katibu wa bodi mahali, yani mwenyekiti wangu ni mwanajeshi afande. Kwa hiyo mtenda kijeshi. Mheshimiwa Waziri, asante sana na Mungu akubariki.